Naibu Rais William Ruto amekosoa wazo la Rais Uhuru Kenyatta na baadhi ya wanasiasa kuhusu kupokezana urais kwa makabila. Ruto anasisitiza kuwa kigezo kikuu cha kuingia Ikulu kinapaswa kuwa sera na uwezo wa mgombea urais kufanikisha maendeleo. Kama anavyotuarifu Francis Gachuri, Ruto amejitokeza kimasomaso kukinadi chama cha United Democratic Alliance UDA chenye nembo ya wilbaro, huku akimkaribisha aliyekuwa gavana wa Bomet Isaac Ruto.
Watu wa Ndanai, Bwana asifiwe.
Naibu Rais alitumia ziara yake kaunti ya Bomet kutema cheche kuhusu wazo la Rais Uhuru Kenyatta mwishoni mwa juma lililopita alipojibu mashambulizi ya kisiasa dhidi yake kuhusiana na utawala wa familia za Kenyatta na Moi nchini.
Kama hiyo ndiyo thinking ama logic, hata mimi naweza nisimame hapa basi niseme kuna jamii tu mbili za Kenya ambazo zimetawala, labda ni nafasi ya jamii ingine pia kutawala.
Matamshi yaliyoonekana kumlenga Ruto na kuvuruga mahesabu ya urithi katika himaya ya Jubilee.
Sisi tunataka kuambia wale wanatuambia mambo ya rotational presidency ama rotational leadership ama rotational governor ama rotational MPs ama rotational MCAs, tunataka tuwaambie we are not interested in leadership that is arrived at through lottery on ethnicity or clan or other petty issues.
Wazo la kuzipa jamii nyingine nafasi ya kuongoza taifa likipigwa jeki na baadhi ya wanasiasa wanaoshabikia marekebisho ya katiba ili kukabili dhana ya jamii mbili kubwa kuwa na usemi mkubwa kisiasa na zingine kutengwa.
Sijui kabila hii siku gani, sijui kabila hiyo siku ingine, sijui kabila ile siku ingine. Mimi nauliza nyinyi watu wa Bomet, munataka tuchague viongozi kulingana na ile mpango ya maendeleo wako nayo, ama munataka tuchague viongozi kupitia kwa kamari ya ukabila?
Na baada ya mikwaruzano kuhusu udhibiti wa chama tawala cha Jubilee, Ruto ameonekana kujitokeza peupe kupiga jeki shughuli za chama cha United Democratic Alliance UDA chenye nembo ya wilbaro kinachoambatana na siasa za walalahoi maarufu Hustlers.
Hapa tuko na Isaac Ruto, mutu ya Kiplogop. Kwa area.
Leo akimpokea aliyekuwa gavana wa Bomet Isaac Ruto chamani.
Lete hii ya hustler hii. Hapa hii mzuri.
Sisi tuko ndani ya wheelbarrow. Ile mambo ya salamu ya hivi imekwisha.
Filosofia yetu kama watu wa Hustler si kwamba wale wenye wako kwa meza waondolewe kutoka hiyo meza. Filosofia yetu ni kwamba meza ipanuliwe na mwenye ako na wheelbarrow, mtu wa mahindi, mtu wa mkokoteni aalikwe kwa karamu ya kitaifa, kila moja apate nafasi ya kukula kitu katika taifa letu.
Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.